Leo ni ibada ya kupandishwa viwango.
Amina.
Ibada ya kupandishwa viwango. Viwango vina namna yake, namna ambavyo vinaweza vikawepo. Haleluya. Kwa hiyo wewe ndio utakayejua unataka kupanda viwango wapi. Wewe ndio uzungumze ndani yako, mbe Mungu, mimi nataka kupanda viwango sehemu hii. Haleluya. Chagua sehemu alafu jiweke. Alafu subirie Roho Mtakatifu afanye kazi. Uko tayari? Ushachagua? Ushapata? Kweli? Dada, umechagua wapi? Wewe umechagua wapi sehemu ya kupanda viwango? Kwa uponyaji wa baba. Ndio nataka kiwango hicho. Haya, imekuwa. Yaani yeye hajajichagulia yeye. Amechagua kwa baba.
Amina.
Upendo. Haleluya. Wewe najua hapo ushajichagulia kupata fedha.
Ndio.
Inawezekana kanisa zima ni watu wawili tu ambao wamechagua vingine, lakini wengine wote pesa. Haleluya. Chagua kitu ambacho kitasababisha pesa. Sio chague pesa. Haleluya. Chagua kitu ambacho kitasababisha uwe ndani ya kumuona Mungu kila wakati. Haleluya. Kwa hiyo leo ni viwango vitapanda utake usitake. Haleluya. Na leo unisikize kwa makini sana, kwa sababu kuna neema inakuja kukuvaa, inakuja kukugusa kuliko kawaida. Andika kama una sehemu ya kuandika, andika. Kondoo achungwaye na Bwana. Kondoo achungwaye na Bwana. Kondoo achungwaye na Bwana. Kondoo achungwaye na Bwana. Amen. Inawezekana sio jambo geni sana kwako kusikia neno kondoo. Kondoo ni mnyama. Haleluya. Ni mnyama anayefugwa ambaye amepewa jina kondoo. Haleluya. Ni kondoo. Kimdescribe kondoo jinsi alivyoumbika ni ana manyoya mengi sana. Amen. Ana manyoya mengi sana, na ndio tunasema cotton tunachokivaa sisi, si yanatokana na haya manani, si ndivyo? Si ndivyo eh? Au niko peke yangu? Yale manyoya ya kondoo yanachangia pia kwenye mavazi, si ndivyo?
Amina.
Ya, hapo tuko pamoja. Huyo ni kondoo. Na sifa nyingine ni analika. Ni nyama nzuri sana kila. Amen. Na sifa nyingine ya kondoo ni anaendaga kwa madoido. Anatembea tafikia analinga. Amen. Lakini ndo sifa ambayo inaweza tukampata kitu ambacho kinaitwa kondoo. Lakini hatutazungumzia kondoo huyo, tutazungumzia kondoo anayechungwa na Bwana. Kondoo anayechungwa na Bwana, mimi na wewe. Amen. Sasa maana yake ni kwamba ili upate kuchungwa na Bwana unazihitaji sifa maalum ama special ambazo zinafanya Mungu akuchunge. Amen. Sio kila uliyekaa hapa unaweza kuwa kondoo na ukachungwa na Mungu. Amen. Hapa ulipo inawezekana wewe sio kondoo, ni ng'ombe. Una tabia za ng'ombe ng'ombe. Inawezekana wewe sio kondoo, una tabia za mbuzi mbuzi. Na ndani ya kuchunga ambako Mungu ameweka lile jina as Bwana kama mchungaji, amewachagua kondoo wake ambao hawa wanastahili kuchungwa, wanastahili kuhudumiwa, wanastahili kupewa. Haleluya. Kwa hapa ukiwa hauna hivi ambao utavisikia leo, wewe sio kondoo Mungu. Haleluya. Unaweza kuwa umeokoka, umempokea Yesu, lakini sio kondoo unayechungwa na yeye. Haleluya. Haleluya. Unaweza ukawa unakuja kanisani kila siku, kila wakati, Unaweza ukawa unatoa sadaka, ni mwaminifu kwenye utoaji wa sadaka, lakini sio kondoo anayechungwa na Mungu. Na yeyote anayechungwa na Mungu, huyo amepata kiti cha kuketi karibu na Mungu, kwa sababu anayo nafasi kubwa kutoka ndani, sio nje tu, kutoka ndani. Haleluya. Tufungue Zaburi 23 1 mpaka 6, ambao ni Zaburi tumekuwa tukisikia mara kwa mara.
Amina.
Naomba nisome mwenyewe. Anasema, Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Haleluya.
Amina.
Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Neno sitapungukiwa na kitu manake ni kwamba unao ujazo. Amen. Unao ujazo na unayo sababu ya kutokupungukiwa kwa sababu ya Bwana anayekuchunga. Haleluya.
Amina.
Unapokuwa unapungukiwa, una kila sababu ya kujiuliza, nipo kwenye zizi la aina gani? Ni yeye anayenichunga ambaye akiwa kwangu sipungukiwi, ama kuna mwingine anaingilia maisha yangu ambaye anafanya nipungukiwe? Haleluya. Linapokuja swala la nguvu ya uharibifu yote ambayo inakuja kukuvaa, ambayo inakuja kuchukua kila kitu chako, manake inakukuta hauko ndani ya zizi, inakukuta uko nje. Na ndio maana ni rahisi sana shetani kukuattack na kufanya anachoweza kufanya, kwa sababu hakuna uwezo wote ambao unakufunika au kukulinda kama mwanakondoo. Haleluya. Haleluya. Wakati wana wa Israeli wako Misri, walikuwa hawachungwi na Mungu, walikuwa wanachungwa na Farao. Haleluya. Na ndio maana Farao alikuwa ana nguvu ya kila aina na mamlaka ya kila aina ya kusema chochote na kikafanyika. Haleluya. Walipomlilia Bwana, wakamrudia Mungu, wakamkumbuka Mungu. Inawezekana kuna wengine walisoma vitabu wakaona kuna sehemu Ibrahimu ameahidiwa kwamba watakwenda ndio mateka, lakini watarudi hapa kwenye nchi ambayo nakupa. Haleluya. Wakasema okay, kumbe hapa sio pa kwetu. Mtu yeyote anayekataa utumwa tayari huyu anazo akili za kuchungwa na Bwana. Tuko pamoja? Yaani hapa kuyakataa maisha ambayo unayaishi na kukataa kuendelea kuwa mtumwa wa gizani, maanake unaitafuta nuru. Na ukishaingia kwenye nuru, umeingia kwenye maisha ya kuchungwa na Yesu Kristo. Wakati wapo Misri, baada ya kuwa wametazama kuna mateso ambao wako nayo, wakaamua kuingia maombi, wakaomba kwa bidii. Sio kila maombi yanamgusa Mungu, ila maombi yenye bidii ndani yake yana uwezo wa kupenya na kumfikia Mungu. Haleluya. Sio kila maombi unayoomba wewe yana nguvu ya kukutoa hapo ulipo. Uwezo ambao utasababisha maombi yako yafike kwa Mungu ni bidii utakaokuwa nayo leo, ambayo ina mwendelezo, sio kuomba kwa sababu leo tu. Haleluya. Leo tumeomba sana, haitoshi wewe kukunyanyua kukutoa hapo ulipo. Kitakachojitosheleza na kuleta utoshelevu katika maisha yako ya kiroho kuhusu maombi ni baada ya kuwa moto leo na kuendeleza kutunza ule moto ambao umeupata leo na kumiliki kila wakati. Haleluya. Walipoomba, Mungu akasikia kule juu mbinguni, akamtafuta Musa akamwambia, shuka kule, nimesikia kilio cha wanangu, nami sasa uende uwapeleke katika nchi niliyowaahidi yenye maziwa na asali. Haleluya. Yenye nini? Yenye maziwa na asali. Musa alipokwenda, kilichotokea katika mapigo yaliyokuwa yanatokea, Mungu kwa sababu ni kundi analichunga, akaamua kulilinda kundi lake, akalitengeneza Goshen. Haleluya. Katikati ya mateso ambayo utasikia yanatokea, yeyote anayechungwa na Mungu lazima Goshen imzunguke. Lazima imzunguke. Mtakuwa mnalia lakini hautolia kama wao. Haleluya. Mtakuwa na njaa lakini hautokuwa na njaa kama wao, kwa sababu Mungu anakuhudumia kama kondoo anayekutazama. Haleluya. Lakini lazima uwe na vigezo vya kuwepo hapo ili Mungu akuone kama unastahili kutengenezwa Goshen. Haleluya. Ni nani mwenye haki ambaye ataomba na Mungu atamsikia kama Rutu? Haleluya. Katikati ya bonde la uovu ambalo lilikuwa limechafua ulimwengu na utukufu wa Mungu, Akachafukwa na akachoka kulitazama lile anga la Sodoma na Gomora, lakini ndani yake kulikuwa kuna Lutu aliyemtazama akasema, hapana, hata niingangamiza kiasi gani, lakini sito mwangamiza Lutu. Ni ameyaona amenajisika, lakini ndani yake anasikia kuumia na kuugua. Haleluya. Na unatamani huyu ni mtoe. Malaika wakashuka mbele Lutu, sikiliza, fanya haraka iwezekanavyo, saa ya kuangamia imefika, toka mahali hapa na familia yako. Na ndani ya kuwa kondoo wa Mungu inayo nafasi ya Mungu kuwatetea wengine ambao wanakutazama wewe. Kwa kutokuwa ndani ya kundi la Mungu, kuna watu wanaangamia ambao Mungu atakudai baadaye. Kwa nini hukusimama kwa ajili yao? Hakuna mtu ambaye ataokoka kama hujasimama. Kuna wengine ambao wanasubiria waone ulipofuata Yesu Kristo ulifuata nini na ulipata nini. Usipopata hawana shida na wewe, wataona ulipotea. Haleluya. Haleluya. Wanahitaji kusikia baraka ulipookoka nini kimetokea. Maisha ni yale yale, wanaona tuenda kupoteza. Ni bora tuendelee na waganga wetu, tuendelee kuchungwa kwenye kundi hili ambao wanaona wao ndiko kuna maisha. Oh, nimeokoka nampenda Yesu. Kuna nini ambacho umegain ndani ya wokovu? Haleluya. Haleluya. Unajua, unapokuwa unataka mtu akufuate, kabla yeye hata kumwambia, yeye atamani kukufuata ile atamwambia wewe. Kwa sababu ndani ya nuru, ndani ya mafanikio, hakuna mtu ambaye anahitaji kuambiwa ama kuelekezwa. Kila mtu anaona. Kila mtu anaona vinavyotokea. Haleluya. Kanisa lile nalipenda. Kwa nini nalipenda? Kwa sababu kuna kitu umekiona. Haleluya. Na tunampenda mtumishi wetu why? Kwa sababu kuna kitu umekiona. Haleluya. Naipenda ile kwaya why? Wanaimba sio kawaida, mpaka nguvu za Mungu zinasikika. Kwa sababu ni hauwezi ukaelekezwa, ni kitu kinakuja automatically unakiona. Amen. Na ndio maana hata Mungu hata usipoomba sometimes anakubariki tu kwa sababu anakuona. Why? Unachungwa naye, uko ndani ya kuchungwa naye. Kwa unaposema Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu, usiombe kwa sababu imeandikwa Zaburi. Usiombe kwa sababu unahitaji faraja ndani ya moyo wako. Kwanza kaa utulie kabla ya kuomba hii Zaburi. Muulize Mungu, niko ndani ya zizi lako, niko nachungwa na wewe, nipo hapo mahali ulipo, mahali ambapo ulibariki wengine, mimi nipo hapo, ili nipate kusema sitapungukiwa na kitu. Haleluya. Anasema hivi, katika malisho ya majani mabichi unilaza. That's a grace. Ni neema. Manake Mungu anaachilia neema kwamba atakulaza mahali ambapo kuna kuchipuka, kuna kustawi, lakini hakutakuwa kwa sababu unataka, kutakuwa kwa sababu unastahili. Haleluya. Mungu unahitaji kupona. You can never, kama haupo katika maono ya Mungu mwenyewe ya kutaka upone. Kuna vigezo ambavyo lazima utembee navyo. Visipokuwepo ndani yako, hata ukiomba maombi aina gani, hata ukeshe mikesha aina gani, utasindikiza watu na watashuhudia shuhuda nyingi sana, but hakuna ambacho utagain ndani yako. Haleluya. Naongea na wewe ambao unahitaji kumuona Mungu leo. Uanze kusema, Mungu ndani yangu mimi nachungwa na nani? Kwa jinsi hivi nilivyo, ni mtu gani? Ama ningelikuwa Mungu mimi namwangalia mtu kama mimi jinsi nilivyo, ningefanya nini kwake? Haleluya. Ungevaa nafasi ya kuitwa Mungu leo. Huyu Mungu wetu ambaye ana rehema na neema, huyu Mungu wetu ambaye anasamea na hasira, huyu ingelikuwa ni wewe ambaye pia hata hapa ulipo kusamea huwezi kusamea watu. Haleluya. Hapa ulipo ungekuwa Mungu wewe, si ungeingiza watu wote motoni? Plus na wewe ungeingia na wewe pia, maana na wewe ni wewe. Haleluya. Ungevaa kiatu cha Mungu. Mungu na mimi nitembee katika hatua zako. Usingekubali kutembea na shangazi yako kwenye hatua zako, maana unajua na roho mbaya kama ulivyo na wewe. Ukishaingia kwenye kuhukumu watu, manake na wewe kuna shida iko kwako. Ukishaingia kwenye kukejeli watu, manake na wewe una shida. Ukishaingia kwenye kutokupenda watu, manake wewe una shida. Haleluya. Mungu wetu hana shida, anachunga kondoo wake wanaostahili kuchungwa.
Na wewe uwe mkondoo unayechungwa. Haleluya. Haleluya. Yes. Nimechoka ya maisha. Maisha usiyachoke, choka vinavyokusumbua ndani yako. Maisha yapo tu ya kila mmoja. Haleluya. Mimi mpaka lini? No, Mungu yupo kwa ajili yako, ila wewe ndo haupo kwa ajili yake. That's why mambo ni magumu kwako. Tuko pamoja. Haleluya. Mungu hajawahi kumwacha mtu yeyote ambaye anachungwa ndani ya kundi lake. Hata akiamua kukupitisha, atakupitisha kwa maelekezo. Alipompelekea akampeleka Ezekiel akasema tembea, nenda kwenye hili bonde, tazama. Alimpeleka, tazama unakopitia. Lakini unaweza kuumba tena. Unaweza kuongea tena, vitu vikatokea. Why? Na kuchunga. Najua hapo unapita, gongo lako na fimbo yako yafanya nini? Yanifariji. Why? Kwa sababu anakujua na anakuchunga, anakutambua. Haleluya. Haleluya. Maombi yako hayana nguvu kwa sababu yanakulenga wewe, hayamlengi Mungu. And that's why Mungu akikutazama anaona kama ustahili kupewa, kwa sababu una kitu cha binadamu kinakusumbua ndani yako. Nini afanye? Hana time na wewe tena. Mpaka utakapobadilika. Mpaka utakaposema sasa mimi ni mwana wa Mungu aliye hai, narudi tena kwake ili nipewe. Haleluya. Uko na mimi? Uko na mimi? Mwambie jirani yako kaa kwa kutulia
Kaa kwa kutulia ili upokee.
ili upokee. Ehe. Haleluya. Kuna vitu unakosea. Haujavaa vazi ambayo inakutambulisha kama mtu aliyeumbwa na Mungu. Ila umevaa vazi ambayo inakutambulisha kama aliyeingiliwa na shetani, na umekuwa kinyume na mapenzi ya Mungu. Ndio maana vitu vingi vinakuja kwako, hauwezi ukapenya. Yesu alipofika ng'ambo akamuona yule Mgerasa amekaa pembeni, akumkemea. Pepo yenyewe alisikia hakuna nguvu imeingia hapa, sio kama ya sisi. Haleluya. Kila kitu kinakufuata kwa sababu ni nyumba yake. Kila kitu kinakuja sababu ni nyumba yake. Madeni yanakuja sababu ni nyumba ya madeni. Magonjwa yanakuja sababu ni nyumba ya magonjwa. Kila kitu watu wanaokataa kwa sababu unastahili kukataliwa. Hauna kitu ambacho kinamtambulisha Mungu. Haleluya. Haleluya. Uko na mimi? Bwana ndiye mchungaji wangu. Ni neno zito. Ni neno zuri sana kwa kulitamka, lakini halifanyi kazi kama hauko ndani yake. Hatakuchunga yeye. Haleluya. Haleluya. Muulize mwenzako unachungwa na nani?
Unachungwa na nani?
Muulize unachungwa na nani?
Unachungwa na nani?
Hem, jiulize kitu kimoja. Huyu mchawi ambaye ni mwanadamu kama wewe, ana mikono miwili kama wewe, ni mwanaume mkini kama au mwanamke kama wewe, uwezo huo wa kupaa na akaja akaingia nyumbani kwako, umelala usingizi na usisikie, ameupata wapi? Na imeandikwa wapi, kwenye kitabu gani kwamba anayo mamlaka ya kukuroga wewe? Uko nje ya kundi. Haleluya. Wale wa Mungu wataamshwa. Kuna hatari mwanangu. Do this. Wale wa Mungu watasemeshwa, wataota ndoto na watakumbuka na wataomba. Wale wa Mungu hawatakuwa na namna yoyote ya kupendezwa na dunia. Wataona kabisa tunapotea, watakuwa na sikio la kusikia, watasikia na watafanya kazi. Nani atakupinga? Nani atakupiga? Wataambiwa kabla ya matukio, kuna ajali usitembee hapa, usipande basi hilo, kuna ajali usitoke hapa, safari haifai, sio kwako, wache waende. Unatafutwa. Ni watu wa Mungu watasemeshwa. Nilipoota ndoto nikala chakula pale pale, mpaka leo tumbo linaniuma. Wewe hauchungwi, kwa sababu kuna milango. Akasema Petro, sikia, nitalijenga kanisa hapa. Ili kanisa nikishalijenga, sikiliza, hakuna lango la kuzimu litaweza kupenya na kuingia hapa. Wewe ni kanisa, umejengwa wapi? Kama kuna mlango ambao unaruhusu kuingiza vitu vya giza vya shetani, maanake hakuna kanisa ndani yako, hakuna madhabahu ndani yako, kumekufa na kumepoza. Haleluya, haleluya. Uko hapa umekaa, unampenda Yesu, si ndivyo? Lakini hata pepo, kuna mtu umekaa naye jirani hapo na ana pepo yuko ndani yake, lakini anakuona kama mnafanana tu. Na huko naombaga rabo shata sikata. Unajua maana ya kunena kwa lugha? Ni moto juu ya moto.
Moto ambao hawezi hata ukaukataza kupenya popote. Ukaukataza, huwezi, unapenyaga moto ule. Lakini sikiliza, umekaa pale, pepo amekaa pembeni yako na anakuambia tumekaa mwenzangu mimi na wewe. Haleluya. Haleluya. Apostle, mimi sielewi napoelekea. Huko huko unapopaona ndio huko unakoelekea. Wanakoelekea watakatifu wa Mungu pana nuru na wanaiona. Wanafanya nini? Ogopa aliyezaliwa hata bila matangazo, lakini nyota yake ilionekana. Alafu sema niko naye, afu onekani wewe. Yesu gani wewe? Haleluya. Ni kondoo aina gani unayechungwa? Wewe, mimi natafakari sana. Biblia inasema kwamba alikufa maskini sitajirike. Sasa kwa nini sitajirike? Naanza kusema kuna shida. Kuna sehemu kuna shida. Kuna sehemu kuna malango. That's why nanyang'anywa vitu vyangu. Namilikiwa, akanitoa, akanipeleka panapo nafasi. Hii nafasi nayo alinitoa kweli? Aliniweka yeye, niko hapa kwa ajili yake. Why? Na swago kuona miujiza. Why na swago kupata shuhuda? Why na swago? Why nahangaika sana? Wanaomba sana, kwa nini nahangaika? Why nateseka kuomba? Kuna watu waliomba kwa bidii kiswa kuteseka. Elia aliomba kwa bidii sio kuteseka. Alisema mvua na kufunga funga tu na ikafungwa. Akuteseka kufunga saba kabla afunge mvua. No, no, alisema na kufunga mvua. Bidii ilikuwa ndani yake. Moyo ulikuwa ndani yake. Maamuzi aliyokuwa nayo sio kama ya kwako. Wewe unateseka kuomba. Haleluya.
Amina.
Wewe unateseka kuomba. Wewe unasikia kuumia. Wewe unalia, unamlilia Mungu. Wewe unamlilia Mungu. Mungu ndakulilia wewe. Wewe unamlilia Mungu. Mungu nimechoka. Sikiliza, usiseme Mungu nimechoka. Mungu mwenyewe yuko tu anakuangalia sasa wewe. Nishakupa kila kitu. Ila jinsi ulivyo ndo maana umepoteza. Sasa unalilia mimi nikupe nini? Ulibarikiwa tangia tumboni mwa mamako, ila ulinyang'anywa ukiwa tumboni. Natamani usikie vizuri. Natamani unielewe vizuri. Natamani utoke hapo ulipo. Haleluya.
Amen.
Ulibarikiwa, Mungu alikujua akakupa nafasi tangia uko kula ambako hapaonekani. Na ulikuja duniani kufanya jambo la Mungu kulitimiza, ambayo alishalianzisha tangia huko na kuumba. Vinavyokutokea ni kwa sababu hauko ndani ya malango yake.
Amen.
Pressure inauma, pressure inakusumbua. Pressure inayokusumbua sio Mungu amekuletea. Kuna mlango umeleta pressure. Haleluya. Watu wananikataa. Haleluya. Hey. Sielewi maisha yangu. Mungu anaeleweka. Ukimsoma Mungu kuanzia mwanzo mpaka Ufunuo, Mungu anaeleweka. Amen. Na alipoona mwanadamu ni kichaa, kuna sehemu wakasema siwezi kushindana na mwanadamu. Haleluya. Mungu yeye anasema siwezi kushindana na mwanadamu. Mtafakari vizuri. Sije kuwa unafanya mashindano na yeye, afu uko namuomba. Haleluya. Haleluya.
Amen.
Anasema uniwisha nafsi yangu na kuniongoza katika njia za haki kwa ajili ya jina lake. Haleluya. Kila kitu Mungu anakitenda kwa ajili yake yeye, sio kwa ajili ya dunia wala kwa ajili yako. Dada amesema anataka viwango. Viwango. Lakini hiki kiwango anachokitaka ili akione kwamba kimeongezeka na kimekuwa, amuone babaka amepona. Sasa sikiliza, Mungu hatofanya kwa ajili yake. Mungu atafanya kwa ajili yake mwenyewe. Mungu hatofanya kwa ajili ya dada huyu hapa. Hatofanya kwa ajili ya kanisa ili tuanze kuwa proud kwamba tuna nguvu. Hatofanya kwa ajili yako. Hey, nimeomba Mungu sasa naolewa. Atakupa, hajakupa huyu mtu akuama uolewe naye ama umuoe kwa ajili yako wewe, amekupa kwa ajili yake. Haleluya. Kila kitu ni kwa sifa yake. Atakupitisha kwenye mapito ni kwa ajili yake. Anatafuta mahali pa kutukuzwa. Haleluya. Umekaa hapa kwenye kitiki sio kwa ajili ya apostle, sio kwa ajili ya kanisa hili, ni kwa ajili ya Mungu. Kwa upo hapa unahitaji kusema Mungu, kama ni kwa ajili yako wewe, basi nahitaji kujua niko wapi, ili kila niombapo nijue niko sehemu sahihi wakati wa kuomba kwangu.
Nyumba yangu inajulikana kwako? Huyu mtu unayemwombea huyu anajulikana kwako? Nsije nkawa naombaga tunaomba kumbe hajulikani kwako, umjui. Haleluya. Kaini alipotenda dhambi akawekewa alama na akaondolewa kwenye kikao cha dunia hii. Muulize Mungu, niko ndani ya kikao? Niko ndani ya kikao? Amen. Januari mpaka Desemba leo, nini vimetokea kwenye maisha yako ambayo you are proud of, ambao vinamzungumza Mungu? Amen. Una shuhuda ngapi ndani ya mwaka? Matarajio yako uliyokuwa nayo kuanzia Januari naingia mpaka leo, mangapi umeyatimiza? Unaweza ukasema wakati wa Bwana hujafika. Sikiliza, sikiliza, utakufa unasema hivyo mpaka unakufa wakati hujawahi kutimia. Anayetimiza wakati ni wewe. Mungu alishakupa wakati tayari. Haleluya. Kuna zile mbio za mashindano, kuna watu wanakaa pale na huku mnakaa na vijiti. Haleluya. Mnakaa na nini? Mnakaa na vijiti, alafu kuna kwa wengine wamejipanga kule, alafu mnakimbia, anakupokea mwenzako. Haleluya. Nikuulize swali, anayeshindaga ni nani? Huyu aliyeanza au aliyepokea? Anayeanzaga kushinda ni nani? Mshindi pale ni aliyeanzaga huyu aliyeanzia hapa mwanzo ama aliyepokea kijiti? Aliyepokea kijiti. Kuna shida. Kuna shida iko ndani yako. Hivi huyu angedorora kukimbia, huyu angekimbia taratibu, huyu angeshinda huyu. Bidii unaotoka nayo mwanzo ndio inayokupeleka mpaka mwisho. Haleluya. Namna ambavyo unamtafuta Mungu kwa bidii leo katika huu mwanzo ndio namna ambavyo utafika katika mwisho wako. Haleluya. Haleluya. Namna ambavyo umekaa unanisikiliza na umefungua sikio lako unasikiliza, moyo unaanza kukuuma, unaanza kusikia kabisa kuguswa, unaanza kusikia kabisa kuna uamsho na kuingia, unaanza kusikia Mungu, baada ya hapa nabadilika, baada ya hapa nahitaji kuchungwa. Hapo hapo, hiyo ndio safari ambayo inakupeleka mpaka kwenye mafanikio yako. Haleluya. Haleluya. Mimi nimeteseka, mimi nimehangaika, havina maana kwenye maisha yako. Angalia mahali uliposimama, alafu mwambie Mungu, sasa niko hapa. Haleluya. Nampenda Elia. Elia ni mwanadamu fulani ambaye ana mambo yake special. Ni nabii ambaye alikuwa ana uhakika na safari yake. Wewe hauna uhakika na safari yako. Sababu hata nikikuuliza usiku kumetokea nini ndoto? Yaani nyoka amenikimbiza. Oh, si nilikuwa natembea nikakutana na ng'ombe. Nikaanza kujificha kwenye mapori. Haleluya. Elia alikuwa na uhakika na safari yake. Na hata wakati manabii wanauawa, Elia alipoogopa, Mungu akasema, sikiliza Elia, niko na wewe. Haleluya. Haleluya. Elia ilipofika wakati wa kumtukuza Mungu, alisema hivi, Bwana, na ushuke moto juu ya sadaka hii ili wakutambue kwamba wewe ni Bwana. Haleluya. Haleluya. Moto ulifanya nini? Ulishuka. Sio kwa sababu ulishuka tu, ni uhakika aliyokuwa nao Elia. Akaambia wekeni kila kitu. Akaambia mnaita labda wamelala, wabishie na hodi. Amen. Lakini wewe hapa ulipo una uhakika kama chakula kitaingia nyumbani kwako kesho. Una uhakika kwa sababu una mambo yamefungwa. Una uhakika. Why? Haupo ndani ya mwenye uhakika. Haleluya. Haleluya. Safari ya Mkristo aliye hai lazima iwe na uhakika ndani yake. Sasa unatakiwa kuwa na uhakika wa mafanikio. Amen. Yaani unatakiwa kuwa na uhakika wa mafanikio.
Amina.
Kesho yako unatakiwa kuiambia ninafanikiwa.
Haleluya.
Amina.
Mungu akubariki. Bwana ndiye mchungaji wangu. Siku ukijua unachungwa na Bwana utakuwa na uhakika wa maisha. Utakuwa na uhakika wa maisha. Ni wengi ambao walisema mabaya juu ya safari zetu. Ni wengi ambao hata leo hawataki kuamini kwamba tumeshaenda. Na sisi tumewaambia sikiliza, msiamini.
Ndio.
Tutakutana.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Aliyekuroga na uhakika wa kutokufanikiwa kwako. Lakini aliye ndani ya kundi la Mungu ana uhakika kwamba hapana uchawi na hapana uganga juu ya mji wake na juu ya nyumba yake. Anajua, na mtu huyo atanyanyuka, ataomba kwa bidii, atolala, atasema Danieli aliweza, mimi ni nani nishindwe? Kama Danieli hakuweza kufunga masikio na kufunga ufahamu wake ili amtukuze yule Mungu binadamu, akasema no, sanamu haina nguvu kwangu, naye Mungu mwenye nguvu kuliko sanamu, nitaendelea maombi yangu kama ilivyokuwa tangia zamani. Lakini leo tu ulichokisikia kinakufanya usiombe. Haleluya. Leo tu ulipoambiwa acha kazi, unasikia kuomba uwezi. Sikiliza, linapotokea jambo pale pale, rudi kwenye stori yako ya maombi, endelea. Anachungwa na Mungu huyo mtu. Danieli aliona magumu na alijua kabisa sheria imetungwa hapa, simba ananiita, lakini siachi kuomba, maana najua ndani ya kuomba kwangu Mungu atainuka, atasimama. Haleluya, haleluya. Hey, wewe tu ulipoambiwa tu kidogo cha maumivu kidogo, ukaona kabisa haiwezekani. Vinawezekana. Haleluya, vinawezekana. Hem, jitazame kwenye kioo chako uone ulivyo mzuri. Ushawahi kujiona, si ndivyo? Yes, ushawahi kujiona kwenye kioo ulivyo mzuri? Haleluya. Yes. Afu mwambie Mungu, unanionaje mimi? Katika hii safari unanionaje mimi? Mimi ni kondoo aina gani? Mathayo 18, 12, 14. Mathayo 18, 12, 14.
Amina. Injili ya Mathayo sura ya 18 ule mstari wa 18 anasema hivi: Amini
Ndio. Ndio. Aha. Ah, yes.
nawaambieni, yoyote mtakayefunga.
Mathayo 18, 12, 14.
Mathayo 18 mstari wa 12 anasema hivi: mwaonaje mtu akiwa na kondoo 100
Mwaonaje mtu akiwa na kondoo 100
akampotea
Akampotea mmoja, akampotea, ndio
mmoja akampotea? Je, hawaachi wale 99
awachi wale 99,
akaenda milimani na kumtafuta yule aliyepotea?
Akaenda milimani na kumtafuta yule aliyepotea. Haleluya.
Amina.
Si tunajua ge story eh? Kwamba kati ya kondoo 100 kama unayechunga akipotea moja, wewe ndio ufanye nini?
Kumtafuta.
Umtafute mmoja. Sikiliza, katika kondoo anaotafutwa ni neema ukitafutwa na Mungu wewe hapo. Haleluya. Ni kitu gani kitakachofanya Mungu akufuate baada ya kuwa umeanguka? Amen.
Amina.
Yaani ni kitu gani ambacho Mungu atafanya kwa sababu ya kuanguka kwako? Nini kitafuata pale? Wengine waweza kaa baada ya kuanguka ndo maisha yameisha pale ya wokovu. Hata hutomuona tena na hutomsikia tena. Lakini anayechungwa na Mungu hata akiteleza Mungu yuko naye. Hata akiteleza Mungu yuko naye. Kwa sababu ndani ya Mungu kuna wivu. Hapendi kupoteza hicho alichogharamikia.
Amina.
Haleluya. Na ndio maana Mungu hakumwacha Daudi.
Amina.
Kwa sababu kuna gharama Daudi alikuwa tangia huko porini. Kuna unyenyekevu alikuwa nao tangia huko porini. Kuna utii alikuwa nao tangia huko porini. Kuna akili alikuwa nao tangia huko porini. Hakuwa na majivuno. Na hata alipofuata Goliathi kumpiga Goliathi, sema Bwana atapigana na wewe.
Amina.
Sio mimi.
Utanifuata kwa jiwe, lakini Bwana niliye naye atakutandika wewe. Mungu akasema huyu ni mtu wangu. Daudi akumaliza. Daudi akaona mwanamke mzuri, lakini ana mume, akapanga mission. Haleluya.
Amina.
Ili mume afe na mke amchukue. Na Mungu akanyamaza kimya, akamsubiria Daudi. Daudi nakuelewa, Daudi nakujua, Daudi nakujua, Daudi nakuelewa. Sasa ngoja nikuangalie Daudi unakoelekea. Haleluya.
Amina.
Na Mungu akaruhusu Daudi aende. Afanye nini? Aende. Maana hapo Sulemani hajafanya nini? Hajazaliwa. Na Mungu ashaona kwa Sulemani anakuja. Lakini hii dhambi hii inayokuja sitomwacha Daudi. Japo kuna Sulemani anakuja. Haleluya.
Amina.
Hautanielewa, utaelewa baadaye. Mungu akanyamaza kimya. Daudi akaua, na Daudi akamchukua mwanamke akaingia kwake. Mungu akasema naanza hapo. Kapiga mimba, mtoto akazaliwa si pa. Mtoto akaondoka. Lakini akasema Mungu hapana. Kwa kitu ulichokifanya sitokuacha pia. Kamfuata akasema sasa sikiliza Daudi, chagua haya matatu, chagua moja. Nikufanyie nini? Haleluya. Si mnajua story hiyo? Nikufanyie nini? Sikiliza Daudi. Sikiliza. Akasema kuliko yote atokee ni bora fanye nini? Nipigwe na wewe. Yaani wewe Mungu nipige mimi. Lakini sio yote ambayo umeyataja hapa. Mungu akaanza kumkunguta. Lakini sasa Daudi akashangaa, haya mapigo nilivyokuwa nafikiria mbona yako tofauti? Mbona watu wangu wanafanya nini? Wanapigwa. Mungu, hawa hawajatenda kosa, ni mimi niliyetenda, ni surubu mimi. Mungu akasema huyu namtaka, huyu ndiye nayemtaka, ambaye anajua kwamba yeye ndiye alianguka, sio wengine. Haleluya, haleluya. Mungu hakumwacha Daudi hata kwenye mabaya yake yote. Mungu hakumwacha Daudi, alimpeleka. Na cha kushangaza, kila alipokuwa anaingia, mara Yuda kapakwa mafuta, mara wapi kapigwa mafuta pale. Why? Kuna ukuu ukiwa nao, hata kama unapita kwenye namna yote ambayo unapita, lakini as long as Mungu anakuchunga, Mungu atakuheshimisha tu. Mungu atakupeleka na kuheshimisha. Haleluya. Sasa wewe ni kondoo gani? Kwamba ukipotea Mungu anakutafuta? Au ni kondoo ukipotea na Mungu anasema asante, bora uende? Kuna watu ambao hata Mungu anasema huyu nikimleta mbinguni we, hata simwamini. Yaani anaweza akabadilika ndani ya sekunde mbili. Huyu hapana. Yaani nikimwangalia alivyo na hasira, anaweza akaja akanikunguta konzi huyu. Hii Mungu mpaka mwenyewe anakuacha kwanza, anakupitisha kwenye misukosuko kule, akutengeneze ili wewe kondoo mzuri, alafu ingie. Usimkatie mtu tamaa. Kuna watu wengine tulikuwa tuko hovyo. Haleluya. Tukakungutwa kweli kweli. Leo tuko hivi tulivyo sio kwa sababu tulikuwa hivi. Tumekuwa hivi kwa sababu tulipopapitia palitunyoosha. Haleluya. Na leo tunapambana kuendelea kuwa ndani ya kundi ili tuchungwe na yeye. Haleluya. Haleluya. Kuna mambo mengi ambayo unayafanya yasiyo sawa. Nifungulie Yakobo 1:22 na 24. Yes.
Yakobo.
Yakobo 1:22 na 24. Tumefika wote?
Amina.
Hii sasa ndo sifa ambayo unatakiwa kuwa nayo na kuishi nayo, ambayo itakufanya uendelee kuchungwa na Mungu katika kila nafasi ambayo utakuwa nayo. Ndio?
1:22 Yakobo.
Anasema hivi, lakini iweni watendaji wa neno, wala si wasikiaji tu, hali mkijidanganya nafsi zenu.
Yes.
23. Kwa sababu mtu akiwa ni msikiaji wa neno tu, wala si mtendaji, mtu huyo ni kama mtu anayejiangalia uso wake katika kioo.
Ndio.
24. Maana hujiangalia kisha huenda zake, mara akasahau jinsi alivyo.
Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Maana hujiangalia kisha huenda na kujisahau jinsi alivyojitazama kwenye kile kioo. Mungu akubariki.
Amina.
Sifa ambayo inaweza kuwa ni kubwa sana kwa wengi walio wa Kristo ni kutokuishi katika neno. Haleluya. Fanya vyote ambavyo unataka. Kama uko hapa, nakupa hili neno ulijue. Kama uko hapa na ulijui neno, sahau kutendewa na Mungu. Amin. Biblia imesema yenyewe, kule mwanzo kulikuweko ule mwanzo ule, na huo mwanzo ni Mungu mwenyewe, na ndiye alikuweko yeye, na vitu vyote vilifanyika kutoka kwake. Haleluya. Manake neno ndo mwanzo wa kila kitu. Sasa usipoishi ndani ya neno, manake Mungu hayuko ndani yako. Na huwezi ukampenda Mungu kama ulipendi neno, kwa sababu neno ni Mungu mwenyewe. Amen. Yaani ukiona kabisa hauna, yani ukishika Biblia unasikia usingizi, ujue hauna mahusiano mazuri na Mungu. Amen. Ili uwe sawa na Mungu, kuwa sawa na neno, kwa sababu hakuna tofauti kati ya neno na Mungu. Manake ndiye yeye yule ambaye alikuweko tangia ule mwanzo. Manake ukiishi katika neno, ndio maana Yesu alipotokewa na shetani akuzungumza naye kwa kinywa chake, alizungumza naye kwa neno. Manake alizungumza naye kwa namna ya kimungu. Haleluya. Tuko pamoja? Mambo yote ulio nayo hayawezi kuondoka kama hakuna mfanano mzuri ndani yako ambaye ndiye Mungu. Neno. Haleluya. Neno. Kila kitu ambacho utakifanya kinahitaji uwe na neno. Huyu mtu lazima achungwe na Mungu, lazima atafutwe na Mungu. Hapa wengi mko na smartphone, si ndivyo?
Amen.
Mko vizuri eh?
Amen.
Amen. Tukiingia kwenye smartphone zenu mlizonazo, na mimi ni wengi mko na akaunti Instagram, mko na akaunti TikTok, Facebook, YouTube pia mnaingia. Tukiingia kwenye history pale inayoonyesha unayovitazama. Haleluya.
Amen.
Wadada, mabinti, mna shida, mnafuata miemko, mna miemko. Tulipotangaza kuna pilau, kanisa limejaa. Pilau haipo, kanisa lijajaa. Mpaka wanajiuliza walikuja kula pilau, si ndivyo? Miemko, bendera fata upepo. Lakini siku Jumapili tulikuwa hapa, mimi sikusimama sana hapa, nilikuwa naitwa, naongea, narudi nakaa. Haleluya. Kumefurika, watu wamewaka. Na leo mbona hamjapendeza leo? Watu walipiga vitu vikali sana, watu walipiga makeup za kutosha. Miemko. Haleluya. Ukiingia ukisikia leo kuna praise and worship, Si Bamaga, si wapi. Vidada vya chuo unaviona ndio viko. Baada ya pale vitafute viko wapi? Vimeolewa. Uvioni? Uoni? Uoni? Lakini siku ya praise worship ndo hapo kabisa. Na siku hizo unashangaa mtu yupo kanisani, tuko tunaabudu hapa, anachukua simu. Huo muda wa kusifu na kuabudu na kuchukua simu kujirekodi, vinaingiliana wapi? Yaani Mungu uko na msifu rapasha, Mungu nakupenda, Mungu nakupenda, Mungu nakupenda, Mungu nakupenda. Basi sasa unaweza kusema Mungu, nimeamua kukutafutia mpaka kwenye simu nikuone, Mungu nakupenda. Walio koroni na kina nani hawa ambao imekuwa ni kawaida? Na unachukua na hata waimbaji kabisa wa gospel ambao wanamuimba Mungu wanakuwa kwenye kama wamekusanyika wanaimba, wengine wako huku chini wako mbele, kushangaa anaimba, anaimba ni wimbo ambao unaona kabisa maneno yake na nguvu, so powerful, ambayo inakuingiza kwenye uwepo, lakini yuko busy anajisnap. Baada ya pale tunaingia TikTok, tunaweza kupost, unatuma neno aliko hivyo, neno aliko hivyo, na wapenda wanipendao na wale wanitafutao kwa bidii watafanya nini?
Wataniona.
Hiyo sio bidii. Haleluya. Vile namna ya kumgusa Mungu, tumetoka tumekuja kumpraise shetani pasipo kujua. Siku za ibada ambao ndo neno linahitajika, neno linahitajika. Oh, mtumishi, sitofika kanisani, nimepata udhuru. Sasa unanipa taarifa mimi udhuru za nini sasa? Si uendelee na udhuru yako. Kimaliza utakuja, utakuta tushakimbia, tushakuacha. Wewe malizana, usinipe taarifa. Wewe acha navyo vya kuja. Yaani unaniambia kama ni wewe Mungu amesema ana udhuru, hatofika. Ndio nataka nikwambie hivyo. Haleluya. Nani anayetakiwa kuchungwa? Ukienda makanisani ukienda makanisa ambao watu ni matajiri matajiri, wakiimba ile praise, mtu anacheza si kwa sababu na kitambi kikubwa, mpaka sema surudi nyumbani kwako ukale tu. Haleluya. Daudi tu aliyemgusa Mungu. Kwa nini usijifunze kuwa kama Daudi? Aliyesema ufalme huu ni nini? Aliyesema havinifai hivi vitu, anayefaa ni Mungu. Hapa anahitaji kuwa hivi. Na Mungu akasema namtaka mtu huyu kama wewe. Haleluya. Tuko pamoja. Juzi hapa tulikuwa tuna muziki. Pole yetu leo hatuna. Lakini tuko na muziki rohoni. Si ndivyo? Tulikuwa tuna vyombo hapa, watu wakacheza. Mimi nimeingia hapa nimekuta watu jasho inatiririka, akasema oh, kumbe tunatakiwa kuleta vyombo haraka sana. Na leo tunaanza kuchanga, ujiandae kuchanga hapa. Na najua uko hujajiandaa. Anza kujipambania. Haleluya. Lakini kuna mtu hapa hata tuimbe nyimbo za aina gani, huwezi ukamuona kama yupo kama hayupo. Lakini siku ile tumeleta vispika hapa, nikajua kwamba ni watu wa shughuli. Napenda shughuli. Kidogo tu ningemwambia yule DJ sema niweke singeli kidogo, singeli kidogo. Ungeona hapa Yesu angeshughulikiwa hapa. Yale naenda narudi. Yaani ungeona kabisa hata vigelegele vingeruka. Haleluya. Kuna vitu haviko sawa. Yaani ni umekuwa kama mtu ukitazama kwenye kioo unajiona unasema wow, lakini ukiondoka unasahau ulichokiona. Unasahau uliyemuona. Na ndio maana Mungu kutubariki ni ngumu, Mungu kutupa ni ngumu. Haleluya. Ni ngumu sana. Sababu hatuishi katika ile nafasi ambayo Mungu anaijua, ambayo Mungu ametupa. Neno hatulistiri, neno halikai, neno halitembei ndani yetu. Neno halitembei, halifurukuti kokote. Lakini neno lina nguvu ukilitumia.
Amina.
Haleluya. Yes. Hakuna power yoyote ambayo utapewa na itakaa kama neno aliishi kwako. Mimi hapa naweza kukuombea hapo ukapona, ukafika pale ugonjwa ukarudi. Why? Hamna ulinzi ndani yako. Hamna chochote ndani yako.
Haleluya. Haleluya. Yes. Unawaza nini juu ya Bwana? Mafanikio. Ninakuombea Mungu leo akutambue.
Amen.
Na akujue.
Amen.
Fungulia Luka 12:20. Luka 12:20.
Amina. 12:20, Injili ya Luka Mtakatifu. Anasema hivi. Lakini Mungu akamwambia, mpumbavu wewe, usiku huu wa leo wanataka roho yako.
Lakini Mungu akamwambia, Rudia tena.
Narudia. Lakini Mungu akamwambia, mpumbavu wewe.
Lakini Mungu akamwambia, Nani? Akamwambia nani?
Mpumbavu wewe.
Rudieni wote, nani?
Mpumbavu wewe.
Anamsemea nani sasa?
Mimi na yule.
Rudia tena hapo Daniel.
Lakini Mungu akamwambia, mpumbavu wewe.
Lakini Mungu akamwambia, Aya, sasa badilisha. Sema lakini Mungu akaniambia.
Lakini Mungu Akaniambia, Mpumbavu mimi.
Endelea. Aya, tuendelee. Umeelewa? Biblia imeandika, mimi sijasema. Biblia nini?
Imesema.
Sina kosa.
Amina.
Biblia inanitetea. Asema lakini Mungu akamwambia, mpumbavu wewe, usiyejitambua manake.
Amina.
Usielewa unachokifanya wewe.
Amina.
Usielewa unachokipoteza wewe. Mpumbavu wewe.
Usiku huu wa leo.
Usiku huu wa leo Wanataka nini?
wanataka roho yako. Roho yako.
Roho yako wewe. Aidha wakuwe ama wakumiliki.
ndio
Ila wanataka roho yako wewe.
Wewe.
Lakini uko busy na
Na vitu ulivyojiwekea.
Vitu ulivyojiwekea tayari Vitakuwa vya nani sasa?
tayari vitakuwa vya nani?
Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Mambo yote uliopigania, uliodhulumu, ulioona kama unapambana ukaacha ibada, uliona kama unapambana ukaacha maombi, uliona kama unapambana ukaacha kusikiliza mafundisho. Baada ya hapo utamwachia nani?
Nani?
Watakula ambao hakuwa hata na nguvu yoyote kwenye kazi yako.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Lakini huyu ambaye alichungwa na Mungu, huyu ambaye alipewa na Mungu, huyu ambaye alimilikiwa na Mungu, na hata akiondoka vitabaki kwa watu ambao Mungu atawapa. Haleluya.
Amina.
Tuko salama?
Amina.
Mungu hajawahi kupoteza. Mungu amebaki na namba yake ile ile juu ya kila kitu.
Amina.
Mahali hapa Mungu ametubariki kitu kimoja. Usiponielewa hapa, hata maombi hutonielewa hapa. Na Mungu ametupa nguvu, zipo hapa.
Amina.
Lakini usipoelewa hapa ambacho unafundishwa, ibada yote imekupita.
Amina.
Haleluya. Lakini kama utaelewa hichi ambacho unakisikia hapa, subiri muujiza.
Amen.
Uko na wewe.
Amen.
Pumbavu wewe, wanaitaka roho yako usiku wa leo. Umejipangaje? Kusimamaje? Kutembeaje? Haleluya.
Amina.
Siku moja nilitoka nyumbani kaa kidogo. Nilitoka nyumbani kati napanda, nikakutana na ni bibi mama hivi. Kwa nenda kanisani. Nyumbani kwa ni karibu sana kanisani kwa kutembea. Sasa napenda sana kuvaa kofia sana sana. Kwa nilikuwa nimevaa kofia. Nilipofika nikamkaribia, nikachukua kofia, nikaivua, nikamsalimia, alafu nikaivaa, nikaondoka. Haleluya. Ile mama si nini kilimgusa sijui nini. Akaniita kijana na kuomba. Karudi. Nifika nikavua kofia. Nikazungumza naye, kani nimeshika mkononi. Akaniangalia akaniuliza, Wewe ni mtu wa wapi? Nikasema mimi ni mtu wa Bukoba. Akasema ni Mwaya? Nikasema ndio. Mwaya kabisa? Eh. Kabisa. Nikasema ndio mama. Akasema labda Mwaya wa Uingereza, sio Mwaya wa huku Bukoba. Nikasema kwa nini mama? Akasema mwanangu, Mungu akubariki. Akasema unasalimia unavua kofia? Nikasema kwani ni nini mama? Nadhani inatakiwa kuwa hivyo. Akasema sijawahi kuiona, ila tumefundishwaga huko nyuma hivi vitu, lakini havipo. Akasema nimekuita bado umeitoa umeishika mkononi. Akasema Mungu akubariki sana. Hasa akaniuliza unafanya kazi? Sasa nikaanza kuogopa pia, na nilikuwa sifanyi kazi, lakini nikasema nikianza kujielezea kwa mama na simjui, asije akawa na shida kwangu. Nikaambia mama, sifanyi kazi, sifanyi kazi, naishi tu unavyoniona hivi, mimi naishi tu. Akaambia unaishije sasa? Yani unakulaje? Unaishije? Unakaa kwa nani? Nikasema mama, mimi napanga. Akasema kodi nani anakulipia? Nikasema Mungu. Chakula anayekupa Mungu. Akasema lakini unavyoonekana hata unavyoongea, yaani kuna kitu kama cha utumishi kiko ndani yako, kama unacho hivi. Nikasema basi hicho kiona ndio kinanipa chakula. Basi akasema basi Mungu akutangulie. Mimi nikaondoka. Nilivyoondoka nafika mbele hivi, ikabidi nigeuke. Ile mama nikamkuta ameniangalia tu, hakuondoka pale, na mimi nikaondoka. Na sio sababu ule mtaa sio mkubwa sana. Sasa sijajua ni mama kweli yule, sikuwahi kumuona mpaka naama ule mtaa. Haleluya. Lakini alinifundisha kitu na nikajifunza zaidi, na nikaendelea kujifunza. Nikaelewa kwamba listen, hakuna usasa kwenye maisha ya Mungu. Haleluya. Ukitaka kuwa kisasa kwenye maisha ya Mungu, wewe ni wa shetani tayari. Biblia haitawahi kupitwa na wakati. Na hata sisi hapa tangia huko zamani kwa wazee wetu huko, mababu na bibi huko, maisha ambayo walikuwa wanaishi, maisha fulani ambayo walikuwa wanaishi yataendelea kuwepo, na hayo ukiyaishi yawezekana ndio yatakao kukupa miaka mingi ya kuishi. Haleluya. Leo unakuja hapa, heshima yenyewe hauna. Unaongea na mtumishi kama unaongea na Brother K. Hapa unakuta tu baba kama pale, kijana mdogo huko hapa. Toki mtazame ni kama mdogo wako umemuona ameingia. Haleluya. Heshima iliyopotea, nafasi ambayo hatuna tena. Toto kidogo sasa hivi ukikutana nacho kibinti kabisa kinakutongoza pale pale. Kinakwambia na kinakuona ndevu kabisa chenye na cha 2005. Nikamwambia kaka wewe mzuri. Nimevutiwa na wewe mimi. Haleluya. Na zamani ilikuwa ni ngumu sana. Mpaka unaogopa mdada aweze kumfuata mwanaume. Siku hizi wanatutongoza wanataka tuoe. Haleluya.
Amen.
Vijana siku hizi wanakuta eti mimi bila mshangazi mimi siendi yani. Mishangazi yenye sema washangazi ndo wamama wa mjini sasa hivi. Wenye wako wanaenda mpaka kwenye vipindi kabisa. Na redio zinawaita, zinaongeza viewers. Mashangazi ukuta limshangazi inaongea limshangazi na lina akili eti. Na linakuja kanisani. Linamwabudu Mungu limshangazi. Alafu inamiliki limtoto liko ndani. Limshangazi alafu limtoto liko chini. Vijana siku hizi hawapendi kufanya kazi tena. Biblia inasema asifanye kazi afanye nini?
Ule.
Hawaoni shida kufanya kazi tena, mshangazi ipo. Haleluya. Na tunataka kuchungwa na Mungu hapa.
Na baada ya kuwa mtumishi wa Mungu akumwagie mafuta, mtumishi nipe mafuta hayo na mimi nikunywe. Takunywa sumu wewe. Nyingine sio mafuta siku hizi. Haleluya. Hey. Umeenda huko huko umecheza, umedansi vya kutosha, afu kuja Mungu eti Mungu nipe upako. Upako gani huo? Hakuna. Na kama una mpango wewe hapa dada, kama una mpango wa kutokuolewa, njoo hapa nikuombee haraka. Sitaki kuwa mshangazi baadaye. Haipendezi kabisa. Hapa sijaona wajomba au ndo mapedeshe yapo, lakini unajua kidogo mapedeshe kidogo yani haonekani. Mishangazi siku hizi ndio kama habari ya mjini kabisa. Ni za chini chini. Haleluya. Yaani kama kuna taswira ya Mungu unaibadilisha, wewe uko kwenye shida. Haupo katika kundi la Mungu. Wewe sio kondoo tena. Hauna sifa za kuitwa kondoo. Hauna chochote. Mungu tu akubariki sana wewe unanisikiliza. Na abadilishe kila kitu chako. Mimi nakwambia sasa hapa sije nikafa bure, ngoja nizae. Kwa nini unabadilisha mfumo wa Mungu? Kwa nini unataka kutoka kwenye misingi ya Mungu? Kwa nini unataka kugeuza kila kitu kiwe serikali yako? Hamna serikali yote ambayo itakuongoza, ni ya Mungu peke yake. Hata hao ambao wanatuongoza wenyewe wanasema wanaabudu ili tuendelee kuongozwa. Unatafuta vya kwako, hautotembea. Haleluya. Haleluya. Kila kitu kinahitaji kusimama. Mhubiri akasema sio kila mwenye mbio atafanya nini? Atawahi kufika. Na sio kila mwenye kazi atafanikiwa. Kuna wengine watafanikiwa kwa sababu tu ni bahati. Lakini ili bahati ije, haiji tu kwa sababu imekuja. Pia ina sehemu inafuata. Ina sehemu inaanguka kwa mtu sehemu, kwa mtu maalum ambaye ndani yake Mungu anamtambua. Haleluya. Haleluya. Nifungulie Mhubiri 9:11 usikie. Yes.
Mhubiri
9:11.
Mhubiri 9:11 Anasema, nikarudi na kuona chini ya jua
11. Nikarudi na kuona chini ya jua
ya kwamba si wenye mbio
ya kwamba si wenye mbio washindao katika michezo,
washindao katika michezo, wala si walio hodari washindao vitani, wala si wenye hekima wapatao chakula, wala si watu wa ufahamu wapatao mali, wala wenye ustadi wapatao upendeleo, lakini wakati na bahati huwapata wote.
Ndio. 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 Yes. Kati na bahati hupata wote. Wakati na bahati huwapata wote.
Wote.
Muulize Mungu, bahati yangu iko wapi?
Amina.
Na wakati wangu uko wapi?
Amina.
Ambao nitasimama seme Mungu amenipa, ambao nitasema Mungu ameshughulika na mimi, ambao nitasema Mungu ametembea na mimi, Mungu kweli ameonekana kwenye maisha yangu. Hawa wanaocheka, iko wapi njia ambayo inatumika wao kucheka? Bwana, mimi nalia. Muulize Mungu niko wapi? Muulize Mungu nifanye nini? Ni maombi ambayo unatakiwa kuwa nayo, sio Mungu nibariki. You will never be blessed kwa sababu tu eti unataka kubarikiwa. Lazima muulize Mungu, iko wapi? Sauti niongeayo mimi, hii inayosikika ni sauti ambayo inakupendeza wewe. Maneno ambayo natamka ni maneno ambayo yanakupendeza wewe. Hivi ambavyo naishi, ninavyoishi mimi, haya maisha yanakupendeza wewe, ili na mimi niwe miongoni mwa wale wenye bahati na wenye wakati wao.
So Baba, nakuja mbele zako, najua Mungu unaniona, najua Mungu unanisikia. Imeandikwa, Bwana atawapigania ninyi na mtanyamaza kimya. Adui zangu najua utawapiga Bwana. Anakukunguta kila siku, kila siku anakukunguta wewe hapo. Kila siku adui zako ndio anakukunguta, lakini unasema Bwana atawapigania. Kisasi ni cha Bwana, sio cha mwanadamu. Mimi nasema moyo wangu uko free, sina kisasi. Subiri. Wanaenda kukunguta, wanaenda kukupa material, wanakuuliza kila siku na wasigina na wasigina, lakini ukiamka mgongo unauma. Umekusigina wewe kumbe wewe. Uko bizo naomba, maombi yanatembea, maombi yanatembea. Umeshasema Bwana ndiye mchungaji wangu, tapungukiwa na fedha, fedha itafute mfukoni haipo. Na tobo tu imekazana. Hey, sitapungukiwa na afya ndugu, angalia. Sitapungukiwa si na nini. Mimi nitakuwa na furaha, lakini angalia kila siku asubuhi madeni. Haleluya. Angalia. Usijipe furaha. Mwache Mungu akupe furaha. Usijipe, usitamkie mistari ya kujipa moyo. Mwache Mungu ashughulike ni yako. Kuna jambo litatokea. Haleluya. Haleluya. Yes. Mungu akubariki sana. Na Mungu akutunze sana.
Amina. Amen.
Baada ya hapa ninaamini utakwenda kuchungwa na Bwana. Na utakuwa kondoo mzuri sana. Ninamjua aliye mwamba, aliyeniokoa ni Bwana Yesu, ninamjua.